Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake kuweza kunijalia kufika katika siku ya leo katika eneo hili. Hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijapokuwa niombe radhi kwa kuwaweka sana takriban kama lisali moja, mnisame kutokana na majukumu ya hapa na pale yaliyokuwa yamenishika, basi ndio maana nikaweza kuchelewa, lakini Mwenyezi Mungu amenibarikia nimeweza kufika. Ama kwa hakika siku ya leo nina furaha kubwa sana katika nafsi yangu, lakini pia moyo wangu hivi sasa una amani kubwa sana kukutana na wale ambao ndio sababu ya maisha yetu sisi wengine kuwa mazuri. Ili dunia iwe nzuri, ukimpata mama, ukimpata mke, ukimpata binti, lakini pia ukimpata mwanamke, maana yake ndio dunia inakuwa salama. Lakini kama utamkosa, maana yake dunia haitokuwa salama. Na ndio maana baada yangu ya leo nairudia hii mada, kwa sababu wengi miongoni mwao ilikuwa fujo sana kwenye dunia yetu ya kimitandao huko. Mada yangu inahusiana na huyu ndiye mama. Huyu ndiye mama. Yupi huyo? Inawezekana siku hiyo hamkuwepo, lakini kuna watu walikuwepo siku hiyo wakati nahudhurisha mada kama hii. Waliweza kupata faida kubwa sana na waliweza kutambua. Ijapokuwa utaratibu ulivyo, watu hukata zile sehemu muhimu ambazo kila mtu huwa inamgusa. Kuna wakati lazima itafutwe sehemu ambayo watu itawagusa ili ujumbe uweze kufika, na hilo ndio kusudio. Lakini hakuna kiumbe bora duniani kama kiumbe anaitwa mwanamke, kama kiumbe anaitwa mama. Lakini huyo mama anakuwaje? Ndio waleo hawa, ndio hawa waleo tuliokuwa nao. Hawa masingo madha wa leo ndio hawa. Hivi mmeelewa na nyie kuhusiana na lugha ya single mother? Au na nyie mmechukulia tu? Inawezekana nyie wamama wa Kiislamu hamjaelewa nini maana ya single mother. Wenzenu wanaelewa namna yake, na ndio maana wanaitilia nguvu na kuitilia mkazo. Lakini na nyie mmegubikwa mkasema, na mimi single mother bwana, na mimi nipo katika usingle mother bwana. Wenzenu wana maana yao, tena maana kubwa sana. Na huu ni mkakati maalumu ambao watu walikaa wakasema tunatengeneza mkakati huu. Huu ni mfumo umetengenezwa, mfumo ambao wa kutengeneza dunia ambayo itakayokuwa na mfumo wa kike. Ifikie wakati leo hii mwanamke akiwa tayari ana kazi yake, ana kipato chake, ana mahala pake pa kuishi, anajikimu, anajiweza mwenyewe. Mwanamke huyu akatokea akamtafuta kijana akamwambia, we kijana, mimi sitaki unioe, mimi naitaka mbegu yako. Kwa uzuri niliokuona na uhensamu wako, nikiipata mbegu yako nitapata mtoto mzuri sana. Wanakubaliana, wanafanya wanaoyafanya. Mwisho wa siku mwanamke yule anakuja kumwambia huyu, hii mimba huna haki ya kulea, huna chochote, mimi na wewe tushamalizana. Swali langu kwenu, hili jambo katika sheria ya dini ya Kiislamu linakubalika? Linakubalika hili? Nitawaomba leo tuko darasani. Leo nataka niwasomeshe tuko darasani, ilhali tupo katika nini? Katika muhadhara, ili muweze kunielewa. Tunaelewana ndugu zangu? Hili katika sheria ya dini ya Kiislamu inakubalika? Huu si uzinifu? Wala taqrabu. Mungu sikakataza. Kwa nini huyu leo anasema kuwa anataka yeye mbegu ya uzazi kwa kijana, alafu baada hapo analea mwenyewe? Hawa ndio masingo madha hawa. Hawa ndio nani jamani hao? Hawa ndio masingo madha hawa.
Na wamejaa kibao mjini hivi sasa. Uliona wapi katika dunia ambayo inakubaliana dunia hiyo katika jambo hilo, lakini katika Uislamu si hatukubaliani? Leo hii walimwengu waliofika katika ulimwengu wao wanapandikiza mbegu. Wanawake si wanakwenda kupandikizwa mbegu? Mwanamke huyu anapandikizwa mbegu na sio mume wake. Mbegu tu zimefanya nini? Zimechukuliwa, anapandikizwa. Hii sio zina hii? Eh? Manake je, hizi mbegu huyu mume amekuoa? Bora hata ingelikuwa labda mume na nani na mke, hapa sheria ingefanya nini? Ingekubali. Lakini mwanamke leo anaenda kupandikiza mbegu, zile mbegu anawekwa katika mwili wake, maana yake anapata mtoto ambaye ni mtoto asiyekuwa katika utaratibu wa nini? Utaratibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Hawa ndio masingo madha hawa. Hawa ndio nani ndugu zanguni? Hivyo mshaanza kuelewa kuhusiana na masingo madha? Mnaanza kunifahamu kidogo? Kuna mtu anaswali. Uwanja ni wenu leo. Kama kuna mtu anaswali tuanze. Mimi nishafungua muhadhara leo hapa. Tuulizane. Au kama mnaendelea kuyatafuta maswali, mimi niendelee. Lakini kama kuna mtu anaswali kuanzia hapo, tuanze kufanya nini? Tuanze kuelimishana. Athari hii kadiri siku inavyozidi kwenda ndio inafikia wakati mama anahisi kwamba na mimi kwa kuwa nimezaa, kwa sababu ili uitwe mama si uzae, si ndivyo jamani? Ili uitwe mama si lazima ufanye nini? Uzae. Na ndio Qur'ani imesema hivyo, ili mwanamke atoke katika step moja kwenda katika step nyingine, atoke katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, maana yake aitwe mama. Leo hii humu ndani inawezekana kuna mabinti, lakini hao mabinti itafika wakati watakuja wataitwa wasichana, itafika wakati ataitwa mwanamke, itafika wakati ataitwa mke, itafika wakati ataitwa nani? Ataitwa mama. Lakini itafika wakati ataitwa bibi, si ndivyo jamani? Humu mabibi si wapo humu? Wake humu wapo jamani, eh? Na wasichana humu pia na mabinti wa kike pia wa. Kwa mfumo huo sasa, kiumbe huyo ambaye mwenye jinsia ya kike, mwenye jinsia gani? Ya kike, kadiri anavyobadilika, maana yake mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo analiweka kwake, kuna jambo analikadiria kwa kiumbe huyu, na ndiyo maana akamfanya kiumbe mwenye thamani kubwa sana. Akamfanya kiumbe mwenye nini? Mwenye thamani kubwa sana, ikiwa kama ataitambua thamani yake. Alafu unajua, ngoja ninong'one, ujue si wanaume wote kwenu nyie hatujiwezi. Hivyo mnalijua hilo? Hamlijui hilo? Yaani mnaishi hapo hamjui hilo jamani, mnakuwaje nyie? Yaani hamna anayejiweza. Sisi tuko dororo kabisa, tumedorora, hatuna lolote mbele yenu. Nyie ndo wafalme, lakini wafalme wenyewe na mamalkia wenyewe mmebadilika. Shida ndo inaanzia hapo. Yaani shida inaanzia hapo. Mmeniona mimi hapa leo hii, mama yangu mzazi yupo, lakini mama yangu mimi ndio pepo yangu. Mama yangu mimi ndio pepo yangu. Je, mama yangu mimi si mwanamke? Si ndio maana yake? Si mnanielewa hapo? Ni nani? Ni mwanamke, lakini ndio amenizaa mimi. Kumbe mama kama mama ni yule mama ambaye atakayefuata sheria ya Kiislamu, lakini pia akafata utaratibu na sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masingo madha hawana nafasi, kwa sababu masingo madha ndiyo moja ya tabu wanatuletea hivi sasa. Kuna vijana wako mjini huku, akitembea yule kijana kidole anakichezesha hivi, unajiuliza mtoto wa kiume inakuwaje?
Yaani kijana wa kiume lakini kidole naye anafanya nini? Haya mambo kweli jamani? Hivyo na nyinyi mnakubaliana naye? Umuone kijana wako wa kiume wewe anachezechezesha? Au ndo niwape mfano, kuna mashughuli yanafanyika, anayesasambua ni mtoto wa kiume. Hamjapata kuona nyie? Hamjapata kusikia? Hivi mnakubaliana na ile? Kweli kijana mwenye sifa anaonekana ni wa kiume ndo anasasambua, na inawezekana ajabu ya Rahmani akawa anakata kiuno hata mwanamke akawa ingi ndani. Uongo jamani? Eh? Na wamama wale ndo wanakwenda kufanya nini? Kutunza. Na vigelegele wanafanya nini? Na makofi, wanafurahi kwa kila anachofanya nini? Anachokifanya. Unajua hawa ni wakina nani? Hawa ndio hao nawaambia wa masingo madha. Mwanamke wa kweli, mama wa kweli hawezi kukubaliana na jambo kwa sababu anajiuliza katika akili yake, je, kesho mtoto wangu ndo inakuwaje? Yaani mtoto wako wewe wa kiume ndo anafanya mambo yale, hivi inakuwaje? Huoni kwamba linauma hilo katika nafsi? Huoni kwamba unapata fedhea? Unadhalilika? Au utaenda kumposea wapi? Watu wakakubali. Eh? Unaenda kumposa huyo? Unaenda kumposea au ndo wakuletee watu waje kukuposea? Eh? Tukio limetokea ya kisa kabisa. Baba mzazi na mama mzazi, mtoto wao wamemsomesha vizuri kabisa kijana, lakini pia kijana akasafirishwa akaenda kusoma nje. Alhamdulillah, kijana akasoma mashallah, kaishi nje alivyoishi. Kijana akasema ngoja nirudi nyumbani kuja kuwasalimia wazazi wangu. Karudi nyumbani kijana, kashuka kafika nyumbani, katazama mazingira, lakini alikuja na mgeni ambaye ni mwanaume, kijana mwenzie wa kiume. Fika mpaka nyumbani kwao, wakasalimia pale, wazazi wamefurahi kumpokea kijana wao, zikaandaliwa sherehe na nini mbalimbali. Mwisho wa siku wakaitwa watu, wakaalikwa siku hiyo katika familia, watu wote wamefanya nini? Wamealikwa. Walipoalikwa wale watu, yule kijana akawaambia wazazi wake, leo kuna jambo nataka niwaambie, lilikuwa jambo la siri sana, lakini leo nataka nifanye nini? Nataka niwafahamishe, kwa kuwa leo familia yangu ipo, baba yangu na mama yangu pia wapo. Wazazi tena, kijana amesoma, kijana ana kazi nzuri. Wazazi lakini pia kijana ana nini? Ana hela, ana kawarira min fidda. Ana nini? Ana fidda. Sawa. Kijana alipofika wakati wa kuzungumza, akawaambia, nawashukuru sana baba yangu na mama yangu kwa kunilea. Mmenilea, mmenisomesha kwa kiasi kikubwa sana. Nimehitimu mtoto wenu, lakini pia hivi sasa nafanya kazi na maisha yangu yamekuwa mazuri. Lakini naomba leo niwatambulishe jambo, lakini pia naomba nimtambulishe yule ambaye nimekuja naye. Alikuwa kakaa naye pembeni. Akaambia, huyu niliokuwa naye hapa pembeni, huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu. Kijana wa kiume anasema mwanaume mwenzio ndo nani? Mnanielewa ndugu zangu? Ile shughuli yote iliharibika. Ile shughuli yote ilifanya nini? Kila mmoja aliopiga yowe, aliofanya nini? Watoto wengine mwenye astaghfirullah. Wazazi wale chali. Yaani wazazi wamefanya nini? Wamepoteza ufahamu. Kijana hana hata habari. Na yule baradhuli mwenzie wala hana nini? Hana habari. Wala hawana hofu ya kupata nyie kufa nyie, wala nyie mtushughulishi. Sisi tunaendelea na mambo yetu. Wazazi wale Mwenyezi Mungu baadaye akaja akawapa ufahamu. Wazazi wakawa wanataka ushauri, tunafanyaje? Na kijana ndo anambia, huyu mume wangu na hapa naondoka, mimi nishamalizana naye, mimi nafanya nini? Naondoka, narudi naye huko tukaishi. Hapa kwenu siwezi kufanya nini? Siwezi kuishi kwa sababu naona kama mnanibana bana yani. Yaani naona mnafanya nini? Mnanibana nisiweze kupata raha zangu. Subhanallah. Kweli kijana kaondoka.
Kaenda kuishi maisha yake. Haya ndio maisha ambayo inafikia wakati wa mama nyie mmepoteza nafasi yenu. Mmepoteza nafasi yenu. Mlipopoteza nafasi yenu mkaivaa dunia na dunia ikawavaa, basi imefikia wakati yale majukumu yenu mnayapoteza. Ukiyapoteza majukumu yako kama mama, wallahi dunia haitokaa salama. Dunia haitofanya nini? Haitokaa salama. Dunia ili ikawe salama, mama akae vizuri. Akikaa vibaya mama, dunia haitokuwa na nini? Haitokuwa na usalama. Hivi leo ndugu zangu, mna mafanikio ya kwangu mimi yako chini ya unyayo wa mama yangu mzazi. Leo nyie mnavyoniona hapa, bila mama yangu mimi inawezekana nisingekuwa. Mnanielewa? Kuna wakati kuna watu wanaitwa malkia wa nguvu. Na nyie si ndio malkia wa nguvu nyie? Na tena mnaendaga sisi ndio malkia wa nguvu. Lakini mnajua wale malkia wa nguvu wale wapoje? Mnajiuliza wapoje? Mshawahi kufanya ukaguzi wapoje? Kuna vikundi mjini hapa, hao ndio mamalkia wa nguvu. Ukiwaangalia asilimia kubwa hawana waume. Asilimia kubwa hawana nani? Wana vibenteni. Mnajua lugha ya vibenteni? Mnajua eh? Au wengine hamjui? Kibenteni maana yake ni kijana mdogo mdogo, yule kijana wako yule alikuwa kabale. Kuna mtu kule anasema hana kadi lake la kliniki, anasema huyu ananifahamu. Kwa sababu mtoto si akiwa kwako ndo mtoto, akiwa kwa mwenzie mkubwa mwenzie eh? Sallu ala nabi. Mpo jamani? Mtoto akiwa kwako wewe, akiwa kwa mwenzie, hata kama ndo huyo mwenzie mkubwa zaidi yako, yeye anamuita baby. Yeye anamuita nani? Anamuita baby. Wakati mwana wewe unasema mwanangu jamani, mwanangu ndo kakua. Mwanao kuna mtu anamuita baby huyo. Ndo vibenteni, vijana wenye umri kuanzia miaka 19, 20, 21 mpaka 25 hapa. Inacheza umri huo. Au ndo vibenteni hao, damu changa wanaitwa hao. Ndo asilimia kubwa yao masingo madha ndio wanao. Na jukumu lao kubwa, anajua kabisa huyu kijana mimi naweza kumgadi, naweza kummiliki. Akitaka pesa nitafanya nini? Nitampa. Na vijana asilimia kubwa suruali yake anavaa chini, yani anavaa mlegezo. Na ukimkuta smart. Kwa sababu gani? Kuna mtu anafanya nini? Anamgharamia. Kijana huyu hata umwambie kuoa wewe hakusikii. Unamwambiaje kuoa wakati upo mtu anafanya nini? Anamgharamia. Mnanielewa hapo sasa? Mshaanza kunielewa hapo eh? Kwa nini ushoga unaanza? Ndo nawaambia kwa nini ushoga unafanya nini? Ndo maana wa masingo madha ndio sababu ya nini hao? Sababu ya ushoga. Kwa sababu wanamlea huyu kijana, anampa matumizi ya nini, yeye anakuwa anamfuja fuja tu ule kijana. Inafikia wakati ule mwanamke anafanya nini? Anamtupa ule kijana. Anaambia bwana, wakati wako ushafanya nini? Niache sasa hivi, natafuta mwingi. Hivi huyu kijana ambaye alikuwa hawezi kufanya kazi, hawezi kujituma, alikuwa anazoea kupewa, ataweza kweli tena kuendelea kufanya kazi huyu? Ndo anakutana na mama papa wa mjini hao. Kuna mabaradhuli wa mjini hao. Wanamwambia si pesa ipo kijana, wala usiwe na shida, tutakugharamia tu wewe. Anakataaje wakati kashazoea? Anataka avae jinsi nzuri, anataka avae raba nzuri, anakataaje? Lazima atafanya nini? Atakubali. Ndo ushoga unaanzia hapo. Sababu yeye ni nani? Ni hao masingo madha hao. Mimi nawaambia hata kwenye dunia yetu mnaona hivi sasa mambo yalivyokuwa. Wako watu wana majina huko. Leo anachukua kijana huyu, kesho anafanya nini? Anachukua kijana yule. Kesho kutwa ana kijana huyu, kesho kutwa ana kijana. Hivi nyinyi hamuoni huko? Ikiwa kama kuna watu mnatutazama kwenye mitandao, najua na hayo mnayaona kwenye mitandao. Si mnaelewana? Kwamba leo kachukua, na imekuwa sifa hivi sasa eh? Imekuwa ndo sifa, lakini pia ndo imekuwa nini? Imekuwa ndo fashion. Wenyewe wanajiita mashangazi. Mashangazi ya mjini hayo.
Na wenyewe wanakwambia usije ukakumbana na shangazi la mjini. Mchunge mwanao, anakwambia mwanao asije akakutana na mimi shangazi la mjini, atanikoma. Subhanallah. Sasa hayo mashangazi ya mjini hayo ndo masingo madha hayo. Si mnanielewa? Hayo ndo nani hayo? Haya ndo masingo madha ambayo Uislamu hauwakubali hata kidogo. Tutawapinga hawa mpaka kiyama, kwa sababu hawa wanatuharibia vijana, wanaharibu nguvu kazi ya nani? Nguvu kazi ya vijana. Utakuta anamtumia kijana kwa miaka 10 au kwa miaka 7 au kwa miaka 5, anaamini kabisa kijana yule anamfuja kabisa, mpaka akitoka pale yule kijana atamaniki. Na wenyewe wanakwambia nikimtupa mie namtupa kweli kweli. Si anasema akimtupa anamtupa kweli kweli, kwa sababu si anamtupa akiwa yule kijana hajui ashike nini. Si tunaelewana? Hajui afanye nini? Hajui nini ashike. Kwa mwisho wa siku kijana anasema naanza alifu kwa ujiti. Vijana wenyewe mjini anza alifu kwa ujiti. Ambaye bwana leo ukaanze kufanya kazi ya kubeba zege, ukaanza hivi, vijana anasema a, mimi nishazoea bwana, niwe naamka saa 6, nikiamka saa 6 pale chai chakula kishafanya nini? Kishaandaliwa. Lakini pia na hela nimewekewa mezani pale. Mnanielewa? Lakini hili single mother, ili shangazi lina mtu anaitwa sponsor. Najua masponsor nyie. Yaani ana kabosi fulani kazee. Inawezekana ako kazee ndo mume wako. Ana hela lakini kuna lishangazi huko ndo kabosi huko. Kanaitwa kabosi. Watu wana roho ngumu. Wanawake wenyewe mna roho ngumu. Mzee wa watu kashajifia, unataka kwenda kummaliza. Kumbe watu wanataka zile fedha. Na wazee hawana khiana, kwa sababu wazee wanakwambia ulimi wao ni hela. Si mnanielewa? Ulimi wao ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo kuna watu watakula tu. Inawezekana wewe huko unashindia maharage, unashindia matembele, lakini mwenzio akipata ule mshahara tu kwa lile lishangazi anaenda kufanya nini tena? Wala yeye ndo anapangiwa matumizi. Anaambiwa wewe bwana, hii laki ndo yako wewe. Au mwingine mwenye roho mbaya, hii 50,000 itakutosha wewe. Hela nyingine yote anafanya nini? Yule sasa akichukua ndo anaenda kuipeleka kwa nani? Kwa yule kibenteni ambaye ndo mtoto wako. Mrija ukikatika, yule mzee akipata stroke, ule mzee imetokea, ule mzee kapata nini? Kapata stroke ule. Mambo yanaishia hapo hapo. Utalia naye wewe sasa nyumbani huko. Hizi si ndo hali tunazofanya nini? Tunazotokea nazo ndugu zangu. Unaanza kulia naye wewe wapi? Nyumbani. Na wakati unamuuguza unasononeka kwa sababu unakuwa una majonzi mengi. Kuna wakati mpaka michozi na kutoka, unaenda kutafuta sehemu ulio. Mimi mbona kama nimeonewa? Kweli umeonewa. Wako watu wamefanya nini? Wamekuonea. Ndo hawa masingo madha, hawa mashangazi wa mjini hawa ni hatari kupita maelezo. Wanafujo kupita kiasi. Na ni kundi ambalo limetengenezeka kwa lengo la kutafuta nguvu. Na ili wawe na nguvu, maana yake lazima wawe na nini? Wawe na pesa. Leo wanawake wengi wanafanya biashara, mashallah, haijakatazwa, lakini lengo lake ni tofauti na makusudio ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hata utaratibu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi niwakumbushe, Mama Khadija si alikuwa mfanyabiashara? Mama Khadija si alikuwa tajiri? Aya, kama ndio kutaka kusema kibenteni, Mtume naye alikuwa kibenteni basi. Si ndio maana yake? Hivyo hapo mbona kama mmeuchubua kwanza? Mtume kamuoa Mama Khadija akiwa na umri wa miaka 40, Mtume ana miaka 25 akiwa kijana kabisa hasa. Lakini ona Mama Khadija huyu alichokifanya, mali zake zote alisema Mtume ndio utafanya nini? Utazisimamia na utazigawa na utaniongoza. Kuanzia sasa mimi sio tena msimamiaji wa hili jambo. Nyie mnaweza? Au tunong'one? Ucha Mungu mnao? Hatuna? Asante.
Bwana, maneno mazuri kumbe. Kumbe ucha Mungu hamna. Ala. Kumbe waja wachache kabisa miongoni mwenu, manake sio wote. Inawezekana kuna miongoni wale kidogo anaweza kusema da, mume wangu bwana, mimi nimefanya biashara, lakini kuanzia sasa hii biashara iko chini chini yako wewe, ndio utafanya nini, utaangalia. Lakini huyo mume wenyewe awe na sifa, sio kila mume awe na nini, na sifa. Sifa zenyewe ni mbili tu, as-sadiqu al-amin. As-sadiqu al-amin, awe mkweli lakini pia awe nini, mwaminifu. Ndio sifa mbili za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkweli lakini pia alikuwa nani? Alikuwa mwaminifu. Mtume katumwa na Mama Khadija akiwa na mjakazi wake Maisara. Mtume amekwenda katika mji wa Sham, akafanya biashara kule, akauza zile bidhaa, akanunua bidhaa, akarudi na faida kubwa sana, mpaka Mama Khadija akastaajabu. Bwana, mbona nilikuwa na watumwa wajakazi wengi, mbona wewe umenistaajabisha katika hili? Maana yake akaona kweli huyu mtu ni mkweli, lakini na nani? Na mwaminifu. Ukitaka kuwa kibenteni, sifa ya kwanza uwe mkweli na nani? Maana yake hata nyie mkitaka kutoa hela kuwapa, maana yake awe mkweli na nani? Si ndio jamani? Ndio itakuwa imepatikaniwa sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu ajabu iliyoje sasa, Mama Khadija ndo kapata watoto wengi sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mama mama kweli, eh? Alikuwa mama mama kweli, lakini pia alikuwa mke mke kweli. Mungu kamjengea nyumba peponi Mama Khadija kwa yale aliyofanya nini, aliyoyafanya. Alikuwa mama mama kweli kweli, lakini pia alikuwa mke mke kweli kweli. Swali langu la kukuuliza, wewe ni mama kweli kweli? Wewe ni mke kweli kweli? Bali linsanu ala nafsihi, jiulize mwenye katika nafsi yako, mimi kweli mimi mke au mimi kivuruge? Mimi mama au ndio mama wakati wote naweza kukiwasha tu? Maana kuna mama na nyinyi nao mnanongwa. Hususan mama mkwe naye unakutana na mama mkwe mwenye kisirani, utasema ananuna mama kila akiamka kanuna tu. Utasema naye vizuri mama huyo. Lakini huyu mama naye akumbuke kuwa naye ni nani? Ni mwanamke. Mimi ujue ninachostaajabu kwa viumbe nyie, eti we mama unamuonea wivu mkweo, wewe naye si mke? Kwani wewe hujapata nafasi ya kuwa mke? Eti na wewe ungeonewa wivu eh? Eti jamani, hapo inakuwaje hapa? Kwani hii shida inakuwaga nini hapa? Au ile kuona da mwanangu kama anafanywa bwege mtuzeni, eh? Wewe mbona kuna mtu ulimfanya bwege mtuzeni? Make kuna mtu alikuwa hali mpaka wewe utoe maelekezo, na ukinuna wewe hakuna kinacholika, hakuna kulalika hapo ndani, hakuna kinachoeleweka hapo ndani. Wewe ukinuna naye kafanya nini? Hivi hamuoni hiyo balaa jamani? Kuna wakati mwingine yani wewe umenuna, eti kanuna wewe na wewe unafanya nini? Unanuna. Au kuna wakati anatakiwa ubembeleze kama mtoto unavyobembeleza. Ndio ile tena, mara umeletewa kikanga, mara leo tena bibi umenuna, basi kutoe ukatembea wala uone dunia ipoje. Wewe tena cheko kule, kapewa juisi tu cheko lile pale, mambo yameisha. Unamuuliza ulinuna nini? Nilikuwa nimemiss na mimi kutolewa auti. Alhamdulillah. Do. Sasa huyu mama mimi ninayemtaka ni huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Luqman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza katika aya nambari 14. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumeamuru, tumewaamrisha, umewekwa utaratibu. Al-insanu ni mwanadamu, na ndiyo maana kuna suratul insan, sura ya nani? Ya mwanadamu. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira imma shakira wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Huyo ndo nani? Ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasaina al-insan biwalidayhi, tumeweka utaratibu wa kuamrisha kwa wanadamu, biwalidayhi, kwa wazazi wangapi? Wazazi wawili. Kwa nini wanadamu? Imekuja kwa maana ya wanadamu wanaingia Muislamu na asiyekuwa nani humo? Kwa sababu wote ni nani hawa? Ni wanadamu. Maana yake kila mmoja anatambulika kwamba huyu amezaliwa, anatambulika amefanya nini? Amezaliwa. Ili mtu aitwe mama, maana yake amefanya nini? Amezaa. Wengine wataitwa mama mlezi kwa kulea, lakini hajafanya nini? Mama Aisha mfano anaitwa mama wa nani? Wa waumini, si ndio? Lakini alikuwa na mtoto, kaitwa nani? Mama wa nani? Lakini kiuzazi hakupata nini? Hakupata mtoto. Mama huyu sasa ndio thamani yake na nafasi yake inakuja kufanya nini? Inakuja kuonyeshwa. Wawasaina al-insana biwalidayhi. Ukisoma katika lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza na jumla hii ameonyesha ya kuwa hapo anaingia baba naye pia. Baba naye si katika wazazi, ili wa wazazi wanakuwa wangapi? Ni baba na nani? Masingo madha. Wale masingo madha anakuwa mama ndio peke, anajitia yeye ndo mama na yeye ndo nani? Hivyo niwaambie sasa, mfano ndio ule mtoto wako wa kiume uko naye nyumbani, alafu kile kipindi cha bare ya shabale, alafu ndo unamwambia we chota maji, afu yeye ndo akakomaa nikasimama hivi, anakwambia mama mimi sichoti maji. Hivyo utakuwa na ujabali tena wa kuongeza sauti. Ukimwangalia tu unaona unaweza kunitia makofi wewe. Wewe mwenyewe unafanya nini? Basi baba nitachota mie. Imeisha hiyo, vijana wanakwambia. Kijana huyu anatoka anaenda kufanya mambo, anaanza yani mama mimi nichote chote maji bwana. Lakini hebu jiulize, angekuwa baba chota maji, kauli moja tu ile kauli aseme oh baba mimi sichoti, yani aseme sichoti, huku tayari inawezekana kama sio kibao basi hata ngumi ishafanya nini? Mwenye utakutana baba anaenda kuchota bwana, anaenda kufanya nini? Na ninawakumbusha ile hikma nyingine ile ambayo inawezekana mmeisahau. Hivi kwa nini nyi wakina mama ukimpeleka mtoto wako kwenda jandoni, kwa nini anaenda na baba? Kwa nini baba ndio huwa anamshikilia? Hivi mshawahi kujiuliza hilo? Nawapa sasa hii hikma. Kwa nini baba ndo anashikilia? Maanake baba kule kumshikilia mtoto amuogope nani? Amuogope baba. Baba si ndio alifanya nini? Alompeleka. Kwa yule kila akimuona baba anakumbuka ile nini? Ah, baba huyu atanipeleka kule. Kwa hiyo akinipeleka baba, maanake baba anaonekana ndo ana roho ngumu. Nyie si ndo mnapotengeneza hivyo? Yaani si mababa tunaonekana tuna roho ngumu, nyie ndo mna roho dhaifu, si ndio? Kama hivyo ndivyo maana yake mama huyu atakapokuwa anaishi na mtoto yule ndani, mama ataonyesha upendo sana. Itafikia wakati mama atakuwa hana uwezo wa kufanya nini? Wa kumkemea kipindi mtoto anapofanya nini? Anapokosea. Ndio tatizo linaanzia hapa. Tatizo linafanya nini? Mtoto analewa katika mlengo ambao wa kulelewa na mtu huyo ambaye ni nani? Ni mama. Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia wawasaina al-insana biwalidayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru jambo katika jambo ambalo la wanadamu kwa wazazi hao, kwa wazazi wawili. Anakuja sasa kukuletea jambo lingine, hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Anakuja kutajwa sasa nani hapa?
Mama. Hamalat ummuhu, amekubeba mama, ametunga mama katika tumbo lake ujauzito. Mama huyu ulimfanya nafikia wakati anakula udongo, ulimfanya nafikia wakati mama huyu anachukia watu tu. Ilifikia wakati na nyinyi mnavimbwanga kung'ang'ania ile nguo ya mumeo vipi iliyokuwa chafu, na wewe ndo unaing'ang'ania, mimi ndo hii bwana. Mambo yanakatari haya. Alhamdulillah, mama anatakiwa aheshimike, mama anatakiwa athaminike kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana ikaja hamalat ummuhu wahnan ala wahn, yani mama amekubeba akiwa na tabu, akiwa na dhiki, akiwa na purukushani nyingi. We mtu kufikia wakati akatembea hivi, miguu anaiburuza, si hatari hiyo jamani? Mtu ana kitambi na kitambi chenyewe hajulikani kama ana hela au ana hela, anaitwa bosi, lakini bosi wenyewe hela hata hatujui kazipeleka wapi. Hii nayo kazi ngumu jamani, eh? Hamuoni Allah alivyokuwa fundi? Mashehe tuseme alhamdulillah kwa wanaume jamani. Lakini na nyinyi mseme alhamdulillah kwa wanawake. Semeni alhamdulillah. Hiyo ni neema kubwa katika neema zilizokuwa kubwa. Sio maneno yangu, ni maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hamalat ummuhu wahnan ala wahni, anatajwa mama. Jumla iliyokuja nyuma ilikuja ni jumla ya watu wote, wazazi wote walifanya nini? Walitajwa. Hapa anakuja kutajwa mama peke yake. Yani hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha umuhimu wa nani? Wa mama. Huyu ndiye mama ninayemtaka mimi kupitia ndani ya nini? Ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Hamalat ummuhu wahnan ala wahni. Hivi niwaulize, ule ukatili wa mwanamke wa leo anaofanya wa mama wa kumtia mtoto wake chooni, wewe unaweza kufanya hivi? Umesahau ule uchungu uliokuwa unapitia? Hivi niwakumbushe wale ambao waliozaa, ukiwa unaenda kujifungua tabu yake unaonaje? Si unaona kama ulikuwa unaenda akhera? Vijana wanakwambia kama ulikuwa unataka kuchomoa laini. Unajua kuchomoa laini? Ukiitoa laini maana yake si mtandao hamna. Maana yake ulikuwa unataka kufa. Si tumeelewana? Unataka kufanya nini? Alafu anatokea kiumbe eti anaenda kumtia wapi? Kwenye shimo au anamtupa. Subhanallah. Hivi hajaona hamalatu ummuhu wahnan ala wahni, ile tabu na dhiki ulifanya nini uliokumbana nayo. Lakini wafisaluhu fi amain, hapa ndo kwenye tabu sasa. Mtoto huyo ukamlea na kumnyonyesha kwa miaka hiyo miaka miwili. Inawezekana kuna wakati ulikuwa unajiona wewe ndo sister du. Hivi sasa hata ukijiangalia, usista du wangu uko wapi tena? Usista du wote umefanya nini? Umekwisha, kiko wapi tena? Na mume wakati mwingine katika kukutania anakwambia kiko wapi tena? Nikuongezee chombo cha pili. Wewe tena, we atapigwa mtu humu ndani. Akitoka akiingia na mimi natoka. Nini wewe tulia. Wafisaluhu fi amain, miaka hiyo miaka miwili unanyonyesha. Vijana wanasema wakati huo ulikuwa konzi, hivi sasa huna lolote, umekuwa kanda mbili tena. Yaani umeisha, lakini hujaisha wewe. Sallu ala nabi. Wewe haujafanya nini? Haujaisha. Uzee unautaka mwenyewe. Uzee unautaka mwenyewe. Uislamu mbona umekuwekea utaratibu uliokuwa mzuri jamani? Uislamu nyewe ni dini nzuri, mnajua eh? Uislamu ni dini nzuri sana. Mama huyu sasa miaka miwili anamlea mtoto wake, anampambania mtoto wake. Mama ndo anajua mtoto wangu anaumwa, mama ndo anajua mtoto wangu anataka maji. Wakati mwingine usiku unakuwa umelala, sisi tena ushalala usingizi, unasikia unapigwa mkofi pa. Wewe unajitia ule mkofi wa kwanza kama hujausikia, sababu unajua nini kitakachokuja. Utasikia mkofi mwingine wa pili wa barabara huo. Ba! Vipi kwani hapa kuna nini? Mbona tunasumbuana? Mwanao huyo analia. Huyo kwani si mwanao wewe?
Mimi niacheni nilale bwana, mimi nimechoka bwana, unanisumbua. Mama yule tena anarudi pembeni, anamchukua mtoto wake mwenyewe kwa upendo na huruma, mwenyewe anatoka naye nje mwanaye, anambembeleza mwanaye. Mtoto hapo tena ndo anamueleleza, analia tu mpaka alfajiri. Mama yule anaswali, akiamka pale pale kwenye swala, wakati mwingine mtu anakuwa anapiga zile, anapiga kona, yani anasinzia hapo hapo. Wakati mwingine hata kwenye swala mtu anapotea, niko rakaa ya pili au mpaka mtu anaenda rakaa ya tatu ya subhi hiyo, kwa sababu alikuwa hajalala kwa sababu ya mtoto wake alipokuwa anamtia dhiki. Baba wala hana hofu wala hana tabu, yeye anaendelea na mambo yake. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe malipo maradufu sana wa mama. Mwenyezi Mungu awape taufiki iliyokuwa kubwa sana. Mama huyu atapoa na mtoto wake. Akipoa na mtoto wake atatulia, mtoto akilala, mama hapo hapo akimaliza anaendelea kwenye shughuli nyingine. Huyu ndio mama. Lakini pia hata huyo baba inawezekana mama huyu akaamka haraka, shati lake na nguo zake akamwandalia vizuri, wala asifanye nini, wala asijali. Sio yule ambaye sasa wanasema kisebengo, yeye kanuna. Huyo kisebengo huyo ni hatari. Hapa tutaonyeshana tu. Wewe umejitia mtoto usiku hujambembeleza, na mimi wala sifanyi chochote. Unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe. Yaani unajikomoa wewe mwenyewe. Mama huyu alikuwa ni msichana, alikuwa ni dada, akawa mke. Hivi sasa anaitwa nani? Anaitwa mama. Yaani maana yake kama ametambua kuwa ni mama, atambue Qur'ani ndio imefanya nini? Imemuita kuwa ni nani? Ni mama. Qur'ani inathamini juu ya kila anachofanya nini? Anachokifanya, na anapata malipo, anapata thawabu kutoka kwa nani? Nyonyesha maziwa yake. Wakati anamnyonyesha mtoto wake, mama huyu ulipwa fadhila na ulipwa utukufu. Wafisaluhu fi amaini. Mnanielewa haya maneno ya nani? Ya Allah. Maana yake kunyonyesha kwako wewe unapata nini? Unapata thawabu, unapata malipo. Si ndio tupo jamani? Mnanielewa hapo? Au hamjanielewa? Hebu mcheke kidogo, manake mna watoto kwa maana watoto, afu mna watoto wana ndevu. Si ndio? Mna watoto wengine wana ndevu wenyewe majumbani. Si ndio jamani? Au hamna watoto wao wenyewe? Wakati mwingine tena na midevu yake mtu analia tena. Mna kero nyewe. Alhamdulillah. Yaani wewe ukacheka na ndevu zake zote leo chozi limemtoka ati unamwambia shoga yako. Anajiweza kwani huyo? Hajiwezi lolote. Alhamdulillah. Sasa kinachokuja kutokea, mama huyu baada ya kumnyonyesha mtoto wake katika utaratibu wa sheria, mama huyu anatengeneza akili ya mtoto iliyokuwa nzuri. Wataalamu wanatuambia protini ya kwanza inapatikaniwa katika maziwa ya nani? Ya mama. Mama ndo anatengeneza ubongo unakuwa madhubuti, unakuwa vizuri. Na ndiyo maana niwaambie, kwani kwenye kubemenda nani huwa anapewaga kesi? Mseme basi niwasikie. Kwa nini? Mnajua kwa nini? Maana yani wewe ndio unaonekana umemharibu nani? Sio ba? Wewe ndio unaonekana umeharibu nani? Umemharibu mtoto. Na ukikutana na wale mabibi tena ndio utakoma. Maanake wakati wote wako mdomoni na wewe tu. Muangalie na hujakuwa tu. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio kila kitu. Mama huyu amemlea mtoto wake hivyo kwa miaka mingapi? Wafisaluhu fi amain. Lakini anishkurli, ni kumshukuru nani sasa? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza atakiwa mshukuru nani? Hapa sasa kuna kitu kinaitwa aqiqa. Mnajua maana ya aqiqa? Kuna watu kwenye ile aqiqa ndo wanasema 40 ya nani? Ya mtoto. Tunakwenda kwenye 40 ya nani? Wakati 40 ni ya nani jamani? Si tupo jamani? 40 inaitwa ya nani? Ya mtoto. Wengi wanasema bwana tunaenda kwenye 40 ya mtoto bwana. Baada ya kusema mtoto ana hakika, 40 ni ya nani? Ni ya mama, baada ya kukoga josho la nini? La nifasi. Si tunaelewana? Mwanamke akisha koga josho lake la nifasi ndo anafanya nini? Anatoka, maana yake ameshakuwa tahara, ameshakuwa msafi. Mtoto yake hakika. Na ndiyo maana anishukuru li ni kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani unamshukuru Allah? Maana yake imma utamchinjia mtoto yule mbuzi, lengo kubwa ni kumshukuru nani? Lakini pia kumhifadhi yule mtoto kama alivyofanya Nabii Allah nani? Ibrahim na mwanae nani? Ismail. Ilikuwa lengo ni kumshukuru nani? Lakini waliwalidaika, na kuwashukuru wazazi wangapi? Wawili, waliofanya nini? Waliokulea. Lakini mama katajwa kwa nini? Kwa uspesho. Mama katajwa kwa upeke yake. Hapa sasa naichukua ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaeleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu wa ardah. Huyu ni sahaba miongoni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii ipo katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim. Ni hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana wanawachuoni wawili, al-Imamu Bukhari lakini pia na al-Imamu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba, aliulizwa swali, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, yupi yule ambaye ana haki kwa watu? Ana haki kwa watu. Man ahaqqu nnasi, yule ambaye ana haki kwa nani? Kwa watu wote. Nani ana haki zaidi? Min sahabati, katika kuwa naye na ukaribu. Yani yule ambaye katika watu natakiwa niwe naye nani? Niwe naye karibu, yani wandani wangu, yani wa karibu yangu, nitakalomwambia langu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, akamwambia mama yako. Yule sahaba akamuuliza tena, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Mara ya tatu tena Mtume akamwambia nani? Ummuk, mama yako. Mara ya nne akasema abuk, baba yako. Mama katajwa mara ngapi? Mama katajwa mara ngapi? Mama katajwa mara ngapi? Huyu mama si alikuwa mke huyu? Huyu mama alikuwa nani? Ndo akakupata yeye akaitwa nani sasa? Mama, eh? Mpo jamani hapo? Sasa mama ndo ana haki ya kuwa na ukaribu. Yaani huyu sahaba ni mwanaume, mwenye haki ya kuwa na ukaribu ni nani? Ni mama yake. Mnanielewa? Hebu chukueni lugha hii. Mume wako yeye ni mshikaji wako tu. Mume wewe ni nani? Ni mshikaji wako, yani kama mshikaji tu, kama best friend tu. Akiamua wakati wote mnaweza mkafanya nini? Mkatupana, wenyewe wanakuambia mkabwagana. Mama yako unabwagana naye? Eh? Jamani, mama yako unabwagana naye? Mama unamwacha? Hata awe kichaa ndo nani? Mama ni mama ni mama. Yanaelezwa katika maelezo mengine ya Mtume Muhammad, al-ummu madrasatun kamil, mama ni chuo kilichofanya nini? Kilichokamilika. Mama ndio chuo kilichofanya nini? Kilichokamilika. Mama huyu maana yake ndo ana haki ya kuwa na nani? Ya kuwa na ukaribu naye, kuwa na usahiba naye. Isije ikawa sasa nyie wengine wake zetu mlivyokuwa mnanongwa, wakati mwingine usema neno hili, wewe naye kujitia na mama yako. Kuna mtu mwingine akatoa lugha mbaya kabisa, Sasa si ukalale na we mamako. Mpo ndugu zangu? Hivyo hamjawahi kusikia lugha hizi? Eh? Inawezekana nyinyi hamseme, lakini wapo watu wanafanya nini? Hapo tena uenda wazimu wake ushampanda. Inawezekana hata hilo juba asheka pembeni. Mama yako, mama yako nini? Si ukalale na mama yako sasa. We bibie, chunga kinywa chako. Na we tambua ipo siku utaitwa nani? Na we utaitwa nani? Kama utaitwa mama na we ufanyiwe tendo hilo. Eh? We utajionaje ukiwa mwanamke mwenzio naye anakufanyia tendo? Utaridhika katika nafsi yako? Moyo wako utakuwaje? Hebu jiulize unapomfanyia mtoto wa mwenzio au unapomfanyia mwanamke mwenzio inakuwaje? Au ikafikia wakati wale wa mama, mama tena wewe ndo mama mkwe, mama mkwe tena umefika nyumbani kwa mwanao, unajua wakati huu mwanangu atakulala na kupumzika. We mama tena ulipokuwa unanongo wakati wote unaenda kupiga hodi tena chumbani kwa mwanao. Mama, hebu shtuka basi. Mama tena mpaka chumbani kwa mwanao naye umo tena. Hivi huoni umkoo naye atanuna huyu? Kuna mama wengine nao wananongwa hizo jamani, eh? Sheria ni kama msumeno, unakata huku. Yaani na wewe mama jiongeze, mwanangu saizi tena nisimkwaze. Nisifanye nini? Nisimkwaze, nimpe uhuru. Kila mtu akae katika nini? Katika nafasi yake. Lakini mwenye nafasi kubwa ni nani? Ni mama, kwa sababu mtoto wa kiume, yani mimi hapa leo hii pepo yangu iko chini ya unyayo wa nani? Na mke wangu mimi pepo yake iko chini ya unyayo wa kwangu. Mmeona tofauti hapo, eh? Na sio maelezo yangu, ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mke yoyote pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Wa mumewe. Maanake mke anatakiwa aitafute pepo yake kwa nani? Kwa mume wake. Na mimi kuitafuta pepo yangu ni kumhurumia nani? Mama yangu. Na ndio maana nilitoa kauli moja, Mungu amekujalia una usafiri, una usafiri wako, alhamdulillah, mashallah. We mume mwenye haki ya kukaa kwenye usafiri mbele na mimi ni mama yangu. Mnanielewa? Msinune tena. Yake wanawake mwake mnakuwa mnanuna. Oh, ndo mama yake anajifanya anamweka mbele. Mimi tena nimekuwa kopo la chooni na yuko nyuma. Mimi tena sina thamani, sina thamani yote mie. Kwani mimi najaliwa basi? Watu wanajitea wanawajali mama zao tu. Ah, bibie. Mbona kuna wakati wewe unayapata yeye asiyoyapata? Si tunaelewana? Kuna wakati wewe unavimba ndani unanuna. Humu leo hakutokeki humu. Mpaka nipate sare humu. Utoki ndani humu mpaka nipate hela sare mimi. Fujo zake zinakuwa zitoki. Kila ukienda ukirudi mtu kanuna tu. Kila ukienda ukirudi mtu anasema maneno tu. Hiyo hela sare itakutoka tu. Wewe mbona ulipata? Muache na umama basi afanye nini? Aji nafasi jamani. Mama huyu jamani amepata tabu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Mama huyu alinibeba mie tumboni kwake yeye. Aliteseka mama huyu wakati ambao wewe hujulikani au wewe umelala kwenu, yeye ndo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anateseka mama huyu. Lakini mama huyu jamani, we bibie ukumbuke hiyo mipango yenyewe kakuandalia yeye. Hivyo ili mnalijua kwani? Au mnajitia mmejizima data? Yaani wewe unaenda kumcheka mkunga, utaona kitakachokukumba. Yaani wewe unaenda kumcheka nesi. Nesi wewe ndio unamcheka. Oh, nesi hilo. Yaani wewe umefika pale na kitumbo chako unaambia nesi hilo. Atakwambia subiri sasa wewe. Na manesi wenyewe sasa hivi walivyokuwa wamepinda, anaanzia maneno huko. Ila mnapata tabu. Na mnaopata tabu ni wanawake wenzenu wao wao. Anakuchamba mpaka anakuchambua. Kiko wapi? Si umekuja hapa? Ulitia wewe ndio jabali, leo umefika hapa utakoma. Sasa ndio wewe sasa bibie unamsema mama mkwe. Wakati huyo mama mkwe jamani, mimi ndio mipango yangu huyo.
Huyo ndio sahaba wangu, huyo ndio rafiki yangu, huyo ndio wandani wangu. Niwape siri sasa, chukueni chini ya kapeti hivyo. Hata mimi hapa ukitaka ujue habari zangu lazima umuulize mamangu, si ndio? Mamangu si ndo anayenijua mie? Hivyo nyewe mnanijua mimi? Si mmeniona tu hapa, mnanijua mimi? Hata na mimi hata siwajui nyewe. Kama tumekutana kutana tu Gongo la Mboto ndio hivyo, kana mimi nawaona, hala hatujuani. Lakini ukipata ujue taarifa zangu, mama yangu mzazi ndo atakwambia bwana, huyu bwana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ala, wewe sasa eti unamnunia mama mkwe, utapataje kumjua mume? Huwezi kumjua mumeo. Si mnanielewa hapo? Huwezi kumjua mumeo. Yaani alitakiwa kuwa rafiki yako zaidi wewe yule mama mkwe. Ukipenda huwa penda na sasa wewe unapenda boga tu, huwa ulifanya nini? Wewe mpende mama mkwe, atakupa yale ya ndani. Unajua huyu mwanangu mkorofi huyu, huyu mwanangu mweu mweu kidogo. Kuna wakati anaweza kukuletea weu, lakini tiba yake ni hii. Wewe tena unapewa tiba. Akishakuwa kwa mweu mweu, wewe unajua tiba yake ni hii basi. Ukiweka unakuta mtu katulia. Wewe unakuta mambo yako yanafanya nini? Mambo yanaenda. Lakini wewe mtu hujui uenda wazimu wake, alafu na wewe unaenda kumtibu uenda wazimu wake. Nini kinachokuja kutokea? Minundu inakutoka. Sababu utapigwa mikofi. Sallu ala nabi. Mmeelewa hilo jambo? Mmeelewa mambo yalivyo? Maana yake huyu sasa ndo tunamhitajia. Mimi namtaka mama, simtaki single mother. Najua kuna wengi mmeachika. Inawezekana umeachika kwa kufiliwa na mumeo, mume amekufa. Lakini pia inawezekana mwingine mambo yametokea mkaachana. Na kuachana sio haramu jamani. Dini yetu si dini imefanya nini? Imenyooka, haina tabu. Na ndio maana kuna surati Talaq, sura ya nini? Ya watu kuachana. Yaani Uislamu ni dini iliyofanya nini? Kila kitu kipo. Usije sasa ukaomeachika tena ndio ukaomenuna. Sasa ushamnunia yule mume na wanaume wote tena unawanunia. Yaani wewe baada ya kuachika na yule bwana, wewe tena umenuna wanaume wote, unaona wote hawa ndo wale wale. Nani alokuambia? Kwani nyie mpo sawa? Hapa watu wote nyie mpo sawa? Hapa kila mtu yuko tofauti. Kuna mwingine hapa ana miwani, mwingine hana hata miwani. Nyie hamjiulizi kwamba kuna utofauti? Kuna wengine wamepiga nikabu hapo, kuna wengine hawajapiga hata nikabu. Nyie hamjiulizi hilo. Hapa kuna watu warefu, kuna wengine wafupi kama koka ndogo. Na kuna watu wameenda hewani kama twiga. Ala kadiri Mungu alifanya nini? Alivyotuumba. Lakini kila mmoja ana uzuri wake. Watu wote ni wazuri, mnajua hilo? Hamnijui hilo kwani? Watu wote ni wazuri nyie. Walaqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Allah anatueleza ndani ya nini? Ndani ya Al-Qur'an al-Karim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, yani sisi wanadamu, katika jumbile lilokuwa zuri kabisa. Basi niwaambie mambo yalivyo. Ukijitia yule koka ndogo, kuna mtu yuko koka ndogo ndo anavurugwa. Koka ndogo mnajua? Koka si ndogo ndogo ile. Maana kuna mtu anaitwa mfupi, alafu kuna mtu anaitwa mrefu. Mamisi wengine. Kuna mwingine yeye ukimwona misi ndo anafanya nini? Kila mtu ana nini? Kwa sababu wanadamu wote ni wazuri, hakuna mtu mbaya. Shida kwenye urembo tu. Shida inaanza kwenye nini? Kwenye urembo. Ukitaka ufubae utafubaa kweli kweli. Utafubaa hasa. Maana kama kuna mwingine ndo utakuta akiwa tena ndo analea tena. We bibie, kulea kwani unalea donda? Wakati wote tena ndo wewe, yani wewe tena uko jifulafula na nini yani? Ha? We bibie, utaibiwa wewe. Mnanielewa hivyo? Huyu bado hajajua kwamba yeye ni mama. Huyo mama Khadija, niwaambie, mke wa Mtume Muhammad. Inaelezwa mama Khadija alikuwa, ujue na wapasiri nyingine, kwa nini Mtume alioa wake wengi baada ya kufiwa na mama Khadija? Mnajua siri hiyo? Hii mkiipata sasa ndo mchukue Na wewe ukajiulize, mi Khadija siwezi kuolewa mwingine? Kama huna vigezo hivyo utaongezewa. Mnanielewa? Lakini kama una vigezo vya Khadija, wallahi mume haongezi. Mume haongezi ikiwa umeshikilia kweli kweli, umepambana. Maana ni mapambano, unajua mpo kwenye mapambano. Yaani kama mpo kwenye uwanja wa vita, silaha zako unafanya nini? Unazificha wakati mwingine. Mnanielewa nyie? Na silaha mnazo nyingi ujue. Hivyo nyie hebu jiulizeni. Baba la baba miraba minne akaja nyumbani na akakwambia, bwana, hizi hela zote zako hizi. Wewe tena pale, kumbe mimi ndo bosi. Meno yote 32 anafanya nini? Unajiuliza, baba hili na miraba yake yote, kumbe halina lolote ili kwangu eh? Uone kwamba huu ni uchawi tu. Huu si uchawi uliokuwa wazi jamani. Mtu kaenda kupambana, kaenda kutafuta kina anakuletea. Hivi uone kwamba hichi ni kitu ambacho Mungu amefanya nini? Amewapa. Hamuoni kuwa hii ni tunu Allah amefanya nini? Amewapa. Mama Khadija sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallama, hebu tazameni, Mtume amemuoa Mama Aisha. Mama Aisha Mtume amemuoa kigoli, amemuoa binti mchanga. Akaoa wake wengine huko. Yupo mke mmoja tu yule ambaye naye alipata naye mtoto. Lakini mke ambaye alikuwa hasa ni Mama Khadija. Na nitawakumbusha katika kile kisa ambacho cha Fathi Maka, ufunguzi wa Maka. Mtume aliporudi katika mji wa Maka, ametoka Madina. Aliporudi tu takriban kama miaka 10, aliporudi tu Mtume kufika Maka, aliwaambia masahaba, nijengeni kibanda katika kaburi la nani? La Khadija. Mmenielewa nyie? Nijengeni kibanda katika kaburi la nani? La Mama Khadija. Na kabla hajafikia nyumbani, kwanza alienda wapi? Kwenye kaburi ya nani? Ya Mama Khadija. Akakaa pale kwanza, akamuombea dua pale na nini, akawa ana rewind, anakumbuka, da, Khadija huyu ndio sababu ya leo tumefanya nini? Tumepata ushindi. Hivyo mmeelewa nyie? Lakini pia Khadija alimtuliza Mtume. Nyie mnawatuliza amu watulizi? Mwe kuna wakati mwingine mnawafanya watu hata nje huko mtu anaongea peke yake tu. Yaani mnawafanya watu barabarani umekuwa kama redio. Unajua bwana She vipi? She anazungumza mwenye barabarani. Kwa sababu gani? Huku nyumbani unajua kuna nini? Kuna fujo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliporudi kwa Khadija, Khadija alifanya nini? Alimtuliza. Khadija alimuona akamwambia, huyu ana maradhi, ngoja maradhi yake nitayaponya mie. Anamtuliza Muhammad, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ndio maana Mtume akaoa wake wengi, wale wake 9. Wengine wanasema imefikia wakati mpaka kuna wawili kama Mtume aliwataliki huko. Yaani wale wengi manake Mtume alikuwa anatafuta nani kama Khadija. Sio tunaelewana? Nani kama Khadija? Khadija manake alikuwa kakamilika kila idara. Mama Aisha si alikuwa na chokochoko? Au mmesahau? Maana na wake wadogo ndo wanakuwa wana fujo. Na sio inakuwa wapi? Wake wadogo wadogo wanakuwa wana fujo na huanza kuwasumbua wake wakubwa. Make alisema Aisha kumwambia Muhammad, huyo Muhammad naye kila wakati Khadija Khadija. Khadija ana nini? Mimi umenioa nikiwa binti. Mtume akamwambia, we koma mdomo wako we. Usimtaje Khadija we. Unajua Khadija kafanya nini? Khadija kuna mambo kayafanya makubwa mazito, we hujaweza kufanya nini? Hujaweza kuyafanya. Mmoja wapo ni wakumbushe jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliharamisha asali kisa Aisha na Hafsa, hao wote wake wadogo wadogo. Lakini niwakumbushe, Mtume alipokuwa na Mama Khadija hakupatapo kuchezea hata kidogo Qur'ani. Si Mwenyezi Mungu amemwambia, ya ayuha nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak. Mtume aliharamisha asali. Yaani leo tungekuwa hatuli asali jamani, eh? Kisa Aisha na nani? Na Hafsa. Mmenielewa nyie? Yaani asali leo isingekuwa inafanya nini? Isingekuwa inatumika. Lakini Mama Khadija ni mkumbukeni pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa katoka pangoni, kashabanwa mbavu na Jibril, Anaambiwa iqra, soma. Mtume alipopata upenyo, alipokimbia kurudi nyumbani, Khadija alipomwona anamwambia vipi we? Mtume anasikia baridi, akamwambia njoo haraka, akamfunika maguo pale. Tulia Muhammad, tulia. Anafanya nini? Anampoza, bwana we tulia, kwani nini? Leo sasa ushatoka umevurugwa she, unarudi nyumbani, kabla hujafika tu mlangoni unasikia shida hiyo imekuja. Ah, shida yangu wenzenu jamani, shida yangu imekuja hiyo. Yaani mume anaitwa shida. Subhanallah. Allah akbar. Shida ndio imefanya nini? Nakuja kupata eka eka tena jamani. Mashoga tena muondoke na eka eka tena ishakuja. Humu ndani ya kukariki tena. Ukichanganya huyo mume kashatoka huko kavurugwa. Anakuja nyumbani na wewe tena unafanya nini? Unaanza kumvuruga. Hivi maisha hayo mume huyu lazima ataenda kukaa kwenye kijiwe cha Alkasusu. Akurudie saa 5, saa 6 usiku. Na wewe tena unaanza kununa. Muangalie tena na hili nao limerudi. Mimi nimepaka wanja wangu, nimepaka makeup yangu mpaka imetoka. Mume yuko huko tu kwenye vijiwe vya kahawa. Ndio mwacha kae kwenye vijiwe vya kahawa. Kila ukiingia mdomo wewe uko mbele. Kila ukiingia una neno zuri wewe isipokuwa utatoa neno baya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anakuja anamwambia, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Amri moja kwa moja Mtume anaambiwa. Mama Khadija alisikia Mtume alimwambia, ikiwa kama huyu ni malaika wa kweli, ukitoa unywele wako atakimbia, kwa sababu malaika anaogopa nini? Unywele. Mnanielewa hapo? Narudia hapo, mahala pa msingi sana hapo. Kuna watu leo wanatembea sana vichwa wazi. Wanawake wengi leo wanatembea hiyo misingo madha hiyo, jamani, unalikuta minywele iko, na wengine wanabandika siku hizi ile minywele. Alafu misingo madha yenyewe haijui hata kuoga mijosho ya janaba wala hedhi wala nifasi, haijui hata kuoga. Si mnanielewa? Hivi mwanamke wa Kiislamu aliyekuwa na dini na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali mwanamke huyu afanye uchafu wa zina? Atakubali miaka yote aendelee kukaa pasina kuwa na mume hata kama alikuwa mjane? Eti ndugu zangu, Atakubali awe na kibenteni? Mama Khadija analifanya ili tukio la kuonyesha unywele, Jibril anakimbia. Alipokimbia Jibril, mtume ndo anafanya nini? Anapoa. Khadija anamuandaa vizuri, anamtuliza vizuri mpaka mtume anafanya nini? Anatulia, anarudi katika hali yake ya kawaida. Wewe ushawahi kufanya ili kumtuliza mume hata siku moja? Mume ndo karudi tena. Kashavurugwa na wewe unajitia na mimi nimevurugwa. Ukinivuruga na mimi tunavurugana. Na siku hizi kuna kikoba. Balaa lingine la dunia liloingia hili. Hili ndo balaa kubwa. Mtu kile kikoba siku ndo kinakuja, maana mna Jumanne na Alhamisi, Mtajiuliza najuaje? Tunajua ili kazi ya kulingania lazima ujue. Kazi ya kulingania lazima ujue. Si ndio kwa si Jumanne na Alhamisi, si ndivyo? Wengine wana Jumatano sijui vile, wengine Jumamosi, wengine Ijumaa, kwa kadiri mlivyowekeana utaratibu. Sasa iwe siku mtu ndo ana iwe la kikoba na wewe ndo umerudi nyumbani. Allahu samad. Utaomba ardhi ipasuke uingie ndani. Maneno yanaanzia toka kwanza, simu siku hizi inaanza. We bwana, hali zenu. Hali huku mbaya tu. Ubaya yake unajua kesho si ndio jambo la kikoba? Ile la kikoba ndio ije. Bibi sasa mimi sijui hiyo mipango yenyewe Mungu anakadiria vipi bwana? Wewe si upo kazini? Si hata uibe hata ukope tu, mimi natakiwa kikoba. Mume anaambiwa tena aibe au fanya nini? Akope. Ili kikoba kifanya nini? Kilipwe. Kazi inapoanzia hapo sasa. Hizi mbanga mbanga zote una fujo zote unalipa na nini? Ikifika siku ya kufungua sasa. Siku ya Ya kufungua kile kikoba. Hiyo hela kama utaiona. Allahu samad. Na hata sijui zile hela mnapelekaga wapi? Yaani mimi hapo ndo najiuliza hela kwani mnapelekaga wapi nyewe? Wenzetu hela mnapelekaga wapi yani nyewe? Maana walau tungeona zile hela zipo, lakini hatufanya nini? Hatuzioni. Matumizi yenu hatufanya nini? Hatuyaoni. Wanaume sasa wa siku hizi hao ambao ndio vibenteni na hao masingo madha. Sababu hao masingo madha hao wana hadi utaratibu wao wa hivi vikoba hivi jamani. Mnanielewa? Mwenzenu mimi nafuatilia, nipo kwenye dunia. Wana utaratibu wao kabisa. Na imefikia wakati wanapeana mpaka mitaji. Naogopa. Wanapeana mpaka mitaji. Yaani inafikia wakati mtu, kuna watu wameweka utaratibu wa kikoba, yani kuna mwanamke kila wiki anatakiwa apeleke 100,000. Wamejiwekea kama watu 10 tu. Kwa maana wanajua hawa kwa wiki wanaweza kupata milioni hiyo, milioni 1. Kwa milioni 1 wanapiga mahesabu kwa mwezi. Inawezekana mtu kwa mwezi anaweza kupata milioni ngapi? Milioni 4. Wanampa milioni 4 ndio mtaji wake afanye nini? Ajikwamue. Na ndio maana sasa hivi mnaona hizi safari za Dubai hizi, safari za China hizi, safari za Uturuki kwa wadada zimekuwa nyingi. Na zile safari zinakuwa za kazi hizo. Safari zinakuwa za kazi hizo kwa sababu mwanamke uje yeye mwenyewe ni bidhaa. Mnanielewa hapo? Mwanamke mwenyewe ni nini? Kwani narudi tena, sisi ndo tunawalipa mahali, tunawalipa hela nyinyi. Sisi kama Wahindi. Wahindi ndo ana mume uje ukiwa afadhali na sisi tungekuwa Wahindi. Shesi unalipiwa hela, je, mke anakuoa wewe? Uone raha hiyo, mke anakuoa yeye ndo anatoa hela. Sasa singekuwa vizuri hiyo, mambo mazuri kabisa. Lakini kazi unatoa wewe sasa, ile burungutu kumpa kuwapa. Bibie mimi tena ndo nanunua hii bidhaa. Unajua wenyewe tunawanunua, hamjui hilo kwani? Bidhaa imenunuliwa, inatakiwa ithaminike hii bidhaa kwa yule alionunua. Sasa leo hii mwanamke huyu anakuwa bidhaa mara hizo mara mbili. Anakwenda kule kwa ajili ya kazi ya mwili wake kwanza, lakini pia anakwenda kuchukua na nini? Na biashara. Kwa hiyo anakwenda kwa biashara hizo, ndo wengi wanaokwenda huko. Hivyo mnanielewa ndugu zangu? Na ndio asilimia kubwa hao ndio hao masingo madha wa mjini hao. Hao masingo madha wengi wa mjini wanajiita mashangazi wa mjini hao, ndio hao. Sasa huyu kijana ambaye ndio kibenteni huyu, ambaye ndio kijana huyu, mwisho wa siku atakuja kupelekewa kuja kuwa shoga. Kijana huyu anamwangalia yule, huyu singo madha langu ili shangazi langu ili, ikifika mwezi wa 11 huyu, yani kijana huyu si mwezi wa 8 ndio mwezi wa 9. Ukifika mwezi wa 10, miezi miwili kutafuta mwezi wa 12, kijana mapenzi anakuwa moto moto. Kijana mapenzi anakuwa, afu vijana walivyokuwa hawana adabu. Vijana ile juisi ya tendo anajifanya nao ndo kama faradhi. Yaani kuna vijana juisi ya tendo anaifanya tena ndo nini? Ndo faradhi. Yaani wakati wote anafanya nini? Unajiuliza we bwana nini? Kumbe ana kazi yake maalumu. Miezi miwili anajiwekea kwamba huyu mama, huyu single mother wake, ili shangazi lake anamwekea kama miezi miwili ya kumpetipeti wanaita. Anajua mwezi wa 12 ukifika, mwezi wa mavuno, si kikoba kinafanya nini? Kinavunjwa. Kama kinavunjwa maana yake hela sitakuwepo. Kwa lazima tutumie hela. Na ndio maana wengi ikifika wakati huo utasikia zile safari za kwenda Dubai kwenda kutumia, safari za kwenda Uturuki. Hamjawahi kuziona hizo jamani? Hamjawahi kusikia? Zinatokana na haya, kwa sababu watu washavunja kikoba, washakuwa na uhakika wa nini? Uhakika wa pesa. Maneno yangu ni haya. Huyu ndiye mama. Yupi mama? Kidogo mmeanza kumjua huyu ndiye mama? Mmemjua kwamba huyu ndio mama? Niwashukuru sana kwa kunipa wakati wenu wa kuzungumza nanyi, na Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyokuwa maradufu sana. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia iliyokuwa nzuri sana, na Mwenyezi Mungu atupe kila yale ambayo yaliokuwa ya kheri.